Mgeni rasmi, ninapenda kutumia fursa hii kwanza kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutupa afya njema na kutukutanisha leo hapa kwa ajili ya mahafali hii ya 32 ya chuo chetu hiki. Aidha, kwa upande wako mgeni rasmi, nakushukuru sana kwa kukubali mwaliko wetu wa kuja kuungana nasi katika mahafali yetu haya siku ya leo. Napenda pia kuchukua fursa hii kumpongeza kwa dhati kabisa aliyekuwa mtendaji mkuu ambaye amemaliza muda wake, Dr. Siston Masanja. Baraza letu la ushauri linatambua mchango wako mkubwa sana katika nafasi ambayo ulikuwa unaitumikia. Na sasa wewe ni mstaafu tu wa hiyo nafasi, lakini bado ni mtumishi. Hongera sana sana sana. Mengi umeyafanya kuifanya ADEM ifikie hapa ilipo, ambapo tunajivunia sana uongozi wako uliotukuka. Nawapongeza sana wale waliotuimbia wimbo mzuri sana na wameomba, nami nakubaliana nao, tutafute namna ya kurekodi ule wimbo kwenye video na tuwe tunautumia katika shughuli zetu mbalimbali, lakini vile vile kukitangaza chuo chetu. Ndugu mgeni rasmi, kwa namna kipekee kabisa ninawapongeza wahitimu wetu katika mahafali hii ya leo kwa kufikia mafanikio haya makubwa. Kwa taarifa mtendaji mkuu inavyoonyesha, wahitimu wamefanya vizuri sana katika masomo yao. Ni imani yangu kwamba wakitoka hapa watatumia maarifa hayo waliyopata hapa katika kutekeleza majukumu ya wizara, lakini vile vile majukumu ya taifa katika kulifanya taifa letu lishamiri katika sekta ya elimu. Ndugu mgeni rasmi, kwa niaba ya wajumbe wa bodi ya ushauri wa ADEM, ninaahidi kuwa tutaendelea kuishauri management ya ADEM katika kutekeleza majukumu yake. Malengo yetu kama bodi ya ushauri ni kuhakikisha kwamba ADEM inafanya vizuri kila wakati ili kuisaidia serikali kuzalisha viongozi bora na kutoa ushauri wa kitaalamu ili mipango ya elimu nchini iweze kufikiwa.
Wajumbe wazuri wa ADEM ili kusudi na wale wengine nao wajifunze, watamani kuja kusoma hapa. Msikimbilie position. Position zinakuja, lakini onyesha leadership without position, then position zitakuja baadaye. Kwa kuzingatia mahitaji makubwa ya sekta ya elimu, mafunzo mlioyapata nyewe wahitimu yataleta tija kubwa sana katika kuimarisha uongozi, usimamizi na uendeshaji wa sekta ya elimu nchini na kuchochea maendeleo ya kisekta kwenye taifa letu kwa ujumla. Kwa hiyo nendeni kwenye SMT zenu zile vikao vile vya toeni ushauri wenu vizuri kwa staha, kwa sababu mwingine anaweza kutoa ushauri kwa maringo, hautasikilizwa. Ukienda kuanza kuonyesha kwamba mimi nimesoma na nini na unaanza kutumia arrogance, hawatakusikiliza. Nendeni mkatoe ushauri wenu vizuri, mtasikilizwa na mtaheshimika, na baadaye mtajikuta mambo mengine yanakuja automatically. Ndugu mtendaji mkuu, katika awamu hii ya sita ya uongozi wa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Watanzania wameshuhudia bajeti ya elimu ikiongezeka na utekelezaji wa miradi mikubwa katika sekta ya elimu, mathalani kuendesha karabati shule kongwe za sekondari, ukarabati wa ujenzi wa vyuo vya ualimu, ujenzi wa shule za msingi na za sekondari kwa miradi maarufu kama vile EP4R, SEQUIP, Boost, GP Lens na kadhalika. Lakini pia ukarabati wa vyuo vya ufundi stadi na vyuo vya VETA, hivyo vimeanza kwa kasi kubwa nchi nzima, kwenye kila halmashauri vinajengwa, shule za ufundi zinajengwa, vyuo vikuu sasa ndio usiseme kwenye mradi huo wa HEET ni baraa. Kila chuo kikuu cha serikali unachokijua kina majengo si chini ya matatu yanayojengwa.
Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio hayo, zipo changamoto mbalimbali tulizokutana nazo. Changamoto hizo ni pamoja na: moja, ugumu wa upatikanaji wa ruhusa ya kuja masomoni. Baadhi ya wakurugenzi wa halmashauri wamekuwa wagumu kutoa ruhusa kwa walimu kwenda masomoni hata kama wapo kwenye mpango wa kwenda masomoni, na hata kupokea lugha za kukatisha tamaa na zisizo za kiutumishi. Pili, pia kumekuwa na urasimu mkubwa Wa uwekaji walimu kwenye mpango wa kwenda masomoni. Tunaomba utaratibu wa kujiendeleza uwe wazi, huru, haki, usiokuwa na ubaguzi na unaofanana kwa nchi nzima. Serikali kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kutenga fedha kwa ajili ya kuendeleza walimu kitaaluma kwa kuwapa ufadhili wa moja kwa moja. Tano, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia iangalie uwezekano wa kuajiri wadhibiti ubora kwa ngazi ya kata nchini. Pia kuwaagiza maafisa elimu wa halmashauri kuwapa kipaumbele katika uteuzi wa nyadhifa mbalimbali za uongozi walimu waliopata mafunzo ya uongozi na usimamizi wa elimu.
Kwa majina naitwa Mwalimu Rugendo Charles Muhando, ni mwalimu mwajiriwa katika taasisi ya umma, mwalimu nafundisha katika halmashauri ya Serengeti, ni muhitimu wa kozi ya DELMA katika kampasi ya Mwanza ADEM. Niko hapa leo mbele yenu kueleza nini ADEM inafanya kwa miaka yangu miwili. Nimekaa ADEM tangu 2022 mpaka leo 24. Nimehitimu katika mafunzo ya uongozi na usimamizi wa elimu katika sekta zifuatazo. Sasa ninaweza kusimamia taasisi ya umma katika utoaji wa elimu iliyo bora kama mabadiliko ya mtaala yanavyoeleza. Mtaala wetu ulishaboreshwa tayari, unahitaji watu ambao tayari wana umahiri wa kusimamia rasilimali zilizopo kwenye taasisi zikiwemo fedha, rasilimali watu, walimu waliopo kwenye taasisi, wanafunzi, miundombinu na kadhalika. Fedha katika ADEM tunajifunza mifumo mbalimbali ambayo ipo kwenye taasisi, fasi na mifumo ya NeST katika manunuzi ambayo sasa ni changamoto katika baadhi ya walimu viongozi wa taasisi. Sasa ADEM imeliona hilo, kwa kweli tumefundishwa kwa mapana zaidi, na mpaka sasa kufikia hatua hii tuko tayari kwa kazi na tunaihakikishia taifa kwamba ADEM inaandaa vijana kwa ajili ya usimamizi bora wa elimu na tuko tayari kwa kazi.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Mwalimu Mawazo Musa, ni mhitimu wa mafunzo ya uongozi na usimamizi wa elimu katika kampasi ya Mwanza. Katika kozi hii nimeweza kujifunza mambo mengi sana ya uongozi wa elimu, ikiwemo usimamizi wa fedha za shule au za umma, lakini utunzaji wa rasilimali watu na rasilimali vitu, lakini pia nimeweza kujifunza namna ya kuweza kuwapea wenzangu katika kazi kwa maana ya kuwathamini. Nimejifunza katika namna ya kupata wateja kwa maana entrepreneurship, lakini nimejifunza mawasiliano, mbinu za mawasiliano, na nimeweza kujifunza mambo mengi ikiwemo katika kushirikisha jamii katika kuibua miradi na kuisimamia miradi. Nimejifunza kuwa kiungo changu, kiungo mimi katika taasisi ninayoisimamia na taasisi zingine. Lakini nimeweza kujifunza katika kuendeleza walimu wenzangu ambao nitakuwa kwenye kituo nao. Ni mambo mengi ambayo yana manufaa katika taifa. Ninatarajia katika kituo changu ambacho nitafanya kazi nikiwa mwalimu wa kawaida au nikiweza kupewa uongozi, basi maarifa haya nitayatumia katika manufaa ya taifa zima, kwa maana ya kuendeleza, kusimamia rasilimali zote za umma, kusimamia maendeleo ya elimu, lakini kuweza kuimarisha swala zima la uongozi bora katika taasisi nitakayokuwa nayo na katika taifa zima. Mwenyezi Mungu atusimamie katika hili, kwa maana walimu wetu walijitoa sana katika kutufundisha na kuweza kuelimika katika swala zima la usimamizi wa elimu. Kwa kweli chuo ADEM mimi binafsi nimekikubali, pamoja na talenti ambazo tumeweza kuwa nazo za kuzaliwa, lakini hapa tumeweza kuiva vizuri, maana katika kozi yetu tumeweza kusoma moduli 24 toka mwaka wa kwanza semista ya kwanza mpaka mwaka wa pili semista ya pili, ni moduli 24. Ni maarifa ya kutosha tuliyoyachota.
Na tunakubalika katika kozi yoyote kuweza kujiendeleza. Uweze kusoma sera, lakini unaweza ukasoma kuwa mwandaaji wa miradi mbalimbali, maandiko ya miradi unaweza ukayafanya, kuandaa mipango kazi ya shule. Ni mambo mengi ambayo tumejifunza. Mimi hapa naweza nikabadilika, sema sasa ni umri tu, lakini naweza nikabadilika pia kuwa tunasema afisa ambaye anasimamia rasilimali watu, afisa utumishi ambaye anasimamia asilimia na rasilimali watu. Lakini vitu vingine ambavyo tumekuwa mentored ni kuijali jamii, maana tumeshirikishwa pia kwenda kuona watoto yatima, kuona wagonjwa hospitali. Kwa ujumla tunakuwa mentored katika kufanywa kuthamini jamii inayotuzunguka katika kushirikiana nayo kwa mambo yote. Asante.